Nikisema ukweli, ile mechi ya kwanza lazima mimi nimnyoshee kidole cha shahada mwalimu, alitukwaza kwa sababu ni mechi ambayo kwanza aina ya upangaji, kwanza vile kawaacha nyota kibao nje, kina Msuva kina Fei nje mpaka baadaye, unaona bwana. Lakini pia baadaye akaenda akamtoa team captain bwana. Unajua wale walikuwa hawapandi kwa sababu Samatta alikuwa, unajua ni Samatta ni mchezaji tishio tu. Mtu amecheza mpaka Premier League ni tishio tu. Wewe ameisha, amefanya nini, mtu unaweza ukafikiria hivyo, umri umekwenda na nini, lakini bado utishio wake anaweza kuliona goli akakufunga. Kwa hiyo wale walikuwa wanamwangalia sana na kumchunga. Baada ya kumuondoa wale wakaanza kusogea. Si ndio wasogea tu. Jamaa mmoja huko akaja akafunga goli. Unaona bwana? Kwa hiyo na kingine kile ile kadi ya pili ya manjano ikatugharimu pia. Na sikuelewa kwa nini mwamuzi wa mechi ile hakuwa upande wetu. Manake alikuwa anamwaga kadi kama njugu. Mimi nilitaka awe fair, lakini hakuwa fair. Yaani alitupiga kwanza kadi za njano njano wachezaji wetu wengi, ndio maana ukaona kadi ya pili ya manjano ikaja nikawa red card. Kwa hiyo tunategemea mwamuzi wa leo, hata mwamuzi wa Zambia. Unajua mwamuzi wa Zambia alikuwa fair mpaka watu wa Zambia nao wakalalamika nao, sababu mwamuzi mbona kama anaibeba Stars? Hapana, alikuwa yuko fair. Mpira anaacha unachezwa. Kwa hiyo naamini na mwamuzi wa leo atakuwa fair ili tupate matokeo mazuri. Kongo tunawajua, tumeshacheza ngazi ya vilabu kina TP Mazembe na nini. Najua wanaokuja leo wengi wanacheza Ulaya, lakini sisi mpira ni huu huu, miguu ni hii, na sisi wachezaji wetu wapo wanaocheza Ulaya. Kina Samatta wanacheza Ulaya. Samatta yule hachezi Mbagala, anacheza wapi? Ulaya. Tutapambana jamani. Kikubwa jamani leo ni Royal Sport. Tumekuja kuizungumza hii kupitia sisi PM Bet jamani. Tunagawa pikipiki, tunagawa mwisho kabisa gari, lakini tuna challenge yetu ambayo tunakwenda kuifanya kupitia peji zetu za Maulid Kitenge na ile ya Kitenge TV, lakini kupitia peji mama ya PM Bet tutakuwa tunafanya challenge hiyo ili watu washinde kwa wingi. Tunataka watu washinde kwa wingi na hili tutalisimamia vizuri. Nimeona pia bwana Abu Sami yuko pale, na Abu Sami yeye ndio atakuwa anasimamia. Bwana Tris, wewe utakuwa na communicate naye yule kupush agenda muda wote. Wakati mwingine mimi niko angani huko huko, agenda lazima zipushiwe ziende kwa nguvu zote. Nimefurahi ndugu zanguni, kwanza kuwaoneni hapa waandishi wa habari. Naamini mnaendelea vizuri, ndio maana tumekutana hapa, na kama tulivyosema au alivyosema Tris ni kwamba mimi nitakuwa ni balozi rasmi wa PM Bet, lakini kupushi pia Royal Sport. Royal Sport kusema kweli ni ya kiaina ya kipekee. Tumekuwa tukitoa pikipiki kwa washindi mbalimbali, lakini zawadi kubwa kubwa kuliko ni ile ya gari. Mshindi ile ya mwisho, draw ya mwisho ile anaondoka na gari. Sisi hatutanii. Kwa hiyo tutatoa gari hiyo, lakini kama hiyo haitoshi, kumekuwa na hela washindi pia wamekuwa wakishinda. Tutaendesha challenge kupitia peji yangu pia ili watu washinde mara nyingi zaidi. Hii ndio PM Bet bwana. Kwa hiyo nia ya mimi kuja ni kuiongezea nguvu ile Royal Sport, izidi, washindi wazidi kupatikana, watu tuwaone na bodaboda humo barabarani wanatembea, wanafanyia kazi, zinaleta kipato kwa jamii. Unaona bwana, na nyumbani ugali unapatikana. Maana siku hizi bodaboda imekuwa ni ajira rasmi bwana. Vijana wetu wengi wamejiajiri humo. Kwa hiyo mimi niwakaribisheni sana PM Bet. Sasa mimi nimeshakuwa balozi hapa ili tuweze kufanya kazi ndugu zetu waandishi wa habari pamoja, mkijua kwamba PM Bet bwana huwa hatubabaishi. Sisi ni watu wa uhakika na ndio maana tunatoa mpaka gari kwa washindi wetu. Kwanza unajua msichokielewa, mechi hizi mkishamaliza hizi, siku inayofuata mnaenda mnakaa katika chumba mnaangalia nyinyi mechi ile na kocha wenu. Yaani mnakaa wenyewe mnaanza kujikagua. Zamani sisi wakati tunasoma sijui sisi zamani tunasoma shule kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa masahihisho. Bali leo mwalimu anakuja kufanya masahihisho na sisi yani. Yaani mnakaa pale mmeshafanya ile homework jana, watu wameenda wamepasuka, wengine wamenini wamenini. Kwa hiyo bwana sasa mwalimu anakuja ubaoni Anaanza bwana, ehe, hii ilikuwa hivi hivi, anawasahihisha, mnasahihisha pale pamoja na yeye, mna solve, mnaona bwana. Kwa hiyo hii ndio ipo katika mpira, kwa sababu mpira nao ni mchezo wa hesabu, hesabu kali sana. Kwa hiyo walimu kama sisi tulivyoona kwa jicho la tatu hizo back pass, walimu wameziona, wamezungumza nao. Umeona bwana, jamani, sasa hivi tunacheza na Kongo. Unajua watu hawaelewi Kongo na Zambia, kama mliona siku ile Zambia waliwapeleka mbio Kongo sana. Zambia wanacheza kasi zaidi kuliko Kongo. Kongo of course wana vipaji vya hali ya juu, vipaji vya hali ya juu. Sasa kama sisi tuliweza kuwapeleka kasi ile Zambia, tena kipindi cha kwanza unaona yote ile, of course kipindi cha pili ile ndo na mambo yale ya madoido madoido yetu yakatukosti, na ambayo tayari walimu wameshazungumza na vijana wetu kuelekea mechi ya leo. Mimi naamini kasi yetu ile tukiwapelekea moto ule Kongo, tutatengeneza matokeo mazuri tena mapema kabisa. Na uzuri mwe ndani tunaambizana mule Kongo, sisi tunazungumza lugha moja ya Kiswahili, tunaambia bana, bana leo panachimbika hapa. Na kikosi mimi ningefurahi na ndio itakavyokuwa. Sidhani kama mwalimu atabadilisha kikosi kilichocheza mechi yake ya mwisho na Zambia. Sidhani. Ile ni timu ya ushindi. Tumuombee mtu kama Kibu Dennis, Kibu D, mzee wa kuwakanda, aamke katika hali nzuri leo. Unajua Kibu D bwana akiwa na siku nzuri mchezoni utampenda. Zile alizokuwa anakosa zile anakupiga na kukanda. Tumuombee Simon Msuva, mara zote ndio ametubeba. Kwenye kasi mipira ya penetration ile unamuona kabisa Msuva ukimpenyezea anakimbia na iwai anaenda kukufunga. Unaona, tumuombee team captain Mbwana Samatta, uzoefu wake. Maana watu wanasema wewe unajua Samatta amekwisha nini, lakini yule mtu uzoefu wake wa kuwa uwanjani pale kwanza ni anawatia uoga hata wapinzani wetu. Maana watu wanamwangalia bwana, na unajua mchezo wa mpira unaweza ukamdharau mtu afanye chochote, lakini ameupata mpira tu. Kwanza ameupata mpira, ameutumia nafasi ile, amekufunga. Watu wanarudi kati. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza leo tukafanya maajabu yetu na kwenda hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza. Maanake toka tumeshiriki fainali hizi sisi hatujawahi kusonga mbele kwenda hatua ya 16 bora. Sio hivyo tu, hata kupata point. Unaona fainali za 2019 zile za Misri tulitoka kapa, lakini hii mpaka sasa angalau tuna pointi moja. Nyinyi mnashangaa sisi bwana, mwenyeji kapigwa 4 chali. Mnashangaa sisi bwana. Misri anafuzu kwenda hatua ya 16 bora kwa pointi 3. Shangaa bwana, hii fainali hizi zina maajabu yake. Ghana yule chali. Kwa hiyo bwana, kusema kweli sisi tusijiweke nyuma, sisi tuna timu nzuri. Zile dhiaka dhiaka za mechi ya kwanza walitufanyia watu kwamba wao unajua tukupata ile goal nini wanasema hatukupata nini, hatukulenga lango, hatukupata. Kwa hiyo maana yake wakatuzodoa zodoa, lakini Msuva akaja akawajibu akafunga mechi iliyofuatia dhidi ya Zambia. Sawa, tuombe Mungu jamani. Bana
Bashiri magoli ngapi ngapi leo?
Kumekuwa na
leo sisi tunahitaji goli moja tu leo.
Bashiri magoli.
Basi. Kongo unataka kumfunga goli nyingi utaweza wapi wewe? Piga goli moja, anakuja huko anataka kurudisha, anataka kurudisha, rudisha na wewe, rudisha na wewe, rudisha na wewe, dakika zimekwisha. Leo hakuna back pass. Maana yake tunaenda kushinda Taifa Stars. Nyie mmeona timu hii imeanza kuimarika toka tulipofungwa na Morocco, ukaona tulipocheza na Zambia tukaimprove. Leo ndio tunakuja kumaliza shughuli kabisa. Tunaenda kuandika historia kubwa ya kuelekea katika hatua ya 16 bora. Hatua ngumu na hatua yenye mapesa. Unajua ukifuzu hatua ya 16 bora, kama sisi PMBet tunapotoa pesa hivi kwa washindi wetu, na CAF wanatoa pesa kwa timu zote zilizofuzu hatua ya 16 bora. Kwa hiyo kuna mtu mmoja siku moja aliwahi kukaririwa kusema bwana timu hii ishapewa hela sio nini. Sasa hapa ndio inaenda kuchukua mzigo sasa ikifuzu. Kwa hiyo mimi leo mzigo wangu kupitia PMBet nakwambia kabisa, ukiweka Stars ukiiwekea tunamnyoa DR Congo na tunakwenda mbele katika hatua ya 16 bora. Mechi nzuri, mechi ambayo vijana nimeona toka mechi na Zambia wamebadilika, wanaonekana kabisa wao wenyewe wanahamasishana. Of course tulifanya mistake ile baada ya kufunga goli lile moja na Zambia, wakaanza kucheza back pass na kwa kuangalia pia Zambia walikuwa pungufu, wakasema hawawezi kutufanya kitu. Kumbe mchezo wa mpira bwana huko hivyo.
Mchezo wa mpira ukifanya mistake mtu anakufunga. Jamaa wakapata kona, imepigwa kona, mtu kaenda juu, kapiga kichwa kambani, anakimbia kwenye kibendera anashangilia. Huku na huku dakika ni 90. Huku na huku muda umeisha. Tumeni, lakini leo naamini tutapambana. Nimemuona Mayele sehemu fulani anasema yuko tayari kwa vita dhidi ya Tanzania, na sisi tunamwambia Mayele tunamjua, mabeki wetu wanamjua, pale nyuma pale kuna Mwamnyeto anamjua, kuna Baka pale anamjua. Kwa hiyo wanajuana. Leo tunacheza na watu tunaojuana nao. Asante sana.